Pendwa katika Bwana, Biblia ni nini? Biblia ni nini? Tunapenda kujua, tunapenda kufahamu. Biblia ni kitabu kitakatifu, lakini leo natamani kukuangazia kitu kizuri sana katika Biblia. Nataka nikwambie Biblia ni njia. Biblia ni njia ya kweli na ya uzima kabisa. Neno lililoko kwenye Biblia ni maneno yaliyotoka ndani ya Mungu, ni maneno yaliyojaa hekima na utukufu, ni maneno yaliyojaa nguvu ya kukufanya wewe ufikiri vizuri. Biblia siyo kitabu tu cha maombezi kama wengine wanavyodhani. Biblia sio kitabu tu cha kawaida kama jinsi wengine wanavyodhani. Biblia ni nguzo imara ukiishika vizuri. Leo nitazungumzia kitu kidogo sana katika Biblia. Biblia inasema kulikuwa kuna mtu mmoja ambaye alikuwa na watoto wake. Kati hao watoto mmojawapo akasema ya kwamba, "Baba, naomba sehemu yangu ya mali." Yule mtoto akawa amepewa mali hizo, lakini baada ya kupewa hizo mali maisha yake yalibadilika. Maisha yake yalikuwa ya shida, akatumia mali zake kwa anasa, kwa uasherati. Ndivyo Biblia inavyosema kwenye kitabu cha Luka. Ilifika mahali mtu yule akaona ya kwa kwamba hali anayoipitia ni mbaya, hali anayoipitia ni mbaya, hawezi kutembea nayo. Huyo mtu akaamua kurudi kwa baba yake ili aombe msamaha. Baba yake aliposikia mtoto wake amerudi ili aombe msamaha, baba yake alimsamehe. Baba yake alipomsamehe huyo mtu akaishi maisha mazuri tena. Baba yake hakuwaza kwa kwamba huyu mwanangu alinikosea sana, siwezi kumsamehe. Baba yake hakuwaza kwa kwamba alienda na mali akazitawanya. Baba yake hakuwaza kwa kwamba kuna wengine ambao wanatakiwa kupewa hizo mali, ila baba alijua tu kwamba mwanangu amerudi. Niseme nini asubuhi ya leo? Niseme nini? Sisi tumepewa kitu kimoja tu, kitu kinachoitwa toba, kitu kutubu, kitu kurudi kwa Baba, kumrudia Mungu. Kuna watu wengi ambao wanapatwa na changamoto nyingi, wanashindwa kumrudia Mungu, na wengine wamemrudia Mungu kishingo upande, hawakujua maana halisi ya kumrudia Mungu. Ukiamua kutubu, maana halisi ya kutubu kwanza ni kuhuzunika kiasi cha kwamba uyaone yale ambayo ulikuwa unayafanya kuwa si kitu, kuyaona yale ambayo ulikuwa unayatenda kuwa si jambo, kuyaona ambayo Mungu ulikuwa unayafanya kwa kwamba si kitu kabisa katika maisha yako, na dhambi kuichukia zaidi zaidi ya kuiacha. Hiyo ndo maana halisi ya neno kutubu, japo kuna tafsiri nyingi za kuhusu kutubu, lakini mimi nakupa tu ndogo tu ndogo tu kwamba ni kuhuzunika kiasi cha kwamba cha kutubu. Ukisoma katika Luka sura ya 15 na mstari wa 11 tunamwona huyo mtu aliyekuwa ana uhitaji huo, alihuzunika, aliona ya kwa kwamba mimi ni nani? Biblia inasema kwa baba yake kulikuwa na chakula kingi, kwa baba yake alikuwa na watu, tena watu ambao ni baki kabisa, wanakula na kunywa tena kwa kusaza. Kwa nini akae katika dhambi kiasi hiki? Kwa nini akae katika mateso kiasi hiki? Moyo wake ukaugua, Moyo wako ukaumia sana. Leo niko hapa, nina maana kubwa sana kukwambia hili jambo. Ndugu yangu, ukiitwa wewe umeokoka na umetubu dhambi, hebu acha dhambi tu, acha dhambi kabisa, acha kuzitenda, zichukie. Mpende mtu wa Mungu, mpende jirani yako, acha kutenda ambayo hayafai, usikumbuke dhambi kuifanya. Huyo ndiyo mtu aliyetubu na kuacha dhambi. Tunaona katika Biblia watu wengi waliotubu na kuacha dhambi. Ukisoma katika Waefeso sura ya 4 inazungumza habari ya maneno mabaya yasitajwe katika kinywa chako. Ni sahihi. Mtu aliyeokoka aliyejikana hawezi akataja mabaya ndani ya kinywa chake, hawezi akajikuta ameingia katika dhamira ambayo sio sahihi. Kuna mambo mengi ya kufanya ili tumuone Mungu. Watanzania wenzangu, tukumbuke kuwa kwamba Mungu yuko karibu sana kuja. Mungu yuko karibu sana kufika. Japo wengine wana raha kwa sababu ya maisha yao mazuri, wanashangilia uovu, wanashangilia tamaa za mwili, lakini nami nakwambia hivi, ipo siku ambapo hayo mambo ambayo watu wanatamani kuyafanya hawatayafanya tena. Roho yao itakuwa imeshanyamaza, hukumu ndo itakuwa mbele yao. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo inazungumza ya kwa kwamba waoga na wasioamini hao wote watatupwa katika kitanuru cha moto. Wengine wanaona haya, wanaona uoga kusema ukweli. Sema ukweli, mtumishi wa Mungu, ihubiri injili ya haki. Tuko katika mazingira haya, sisi tunamhubiri Mungu kwenye mazingira ya shida, lakini tunamhubiri Mungu, tunamtangaza Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haya ndio maisha ambayo sisi tunamtumikia Mungu, japo tuko katika hali ya ujenzi, tunatamani watu wamuone Mungu, wamshuhudie Mungu matendo makuu ambayo anawafanyia. Hatujatumwa mjini tu, hata kijijini wako watu ambao wanatamani wajifunze neno la Mungu la uhakika, neno la Mungu lililojaa utukufu, neno la Mungu ambalo limejaa neema, neno la Mungu ambalo limejaa nguvu ambayo Mwenyezi Mungu aliiacha. Bwana Yesu alituagiza kuifanya. Anasema, nendeni katika ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Atakayeamini na kubatizwa ataokoka. Pia tukapewa na ishara. Ishara hizo zinafanywa na wale tu waliaminio jina lake. Jamani, ninawakaribisha sana katika ufalme wa Mungu. Nawakaribisha sana katika ufalme wa Mungu. Tuache dhambi, tumfuate Bwana. Bwana anaokoa, Mungu anasaidia. Kwa jina lake, amen.